Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa BinaTv? Karibu kwenye stori zile za kimichezo ambazo zimepata kuchukua nafasi kubwa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Leo nataka nikusogezee sakata hili la Feisal Salum na Young Africans, ambapo Feisal Salum aliwasilisha barua ya TFF pale kuomba kuvunja mkataba wake na Young Africans, lakini baada ya hayo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilipanga kuketi leo na kusikiliza shauri hilo ili kuona kama wanaweza kupitia vipengele vya Feisal Salum na Young Africans na kuweza kuvunja mkataba huo. Lakini baada ya kamati hiyo kuketi, kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji imehairisha shauri hilo na kulisogeza mbele hadi tarehe 4 mwezi wa 5 2023. Kwa hiyo sakata hilo la Feisal Salum na Young Africans litasikilizwa tena tarehe 4 mwezi wa 5 2023. Lakini baada ya kuingia kwenye kikao kwa muda mrefu alitoka wakili wa Feisal Salum ambaye watu wengi wanamfahamu kwa jina la Shangazi, lakini jina lake halisi ni Fatma Karume. Alifanya mazungumzo kidogo na waandishi wa habari. Moja ya vitu ambavyo alizungumza yeye, alisema kwamba hana cha kuzungumza kikubwa zaidi, wanasubiri mpaka tarehe ya 4 mwezi wa 5 ili waone nini ambacho kitaamuliwa kwenye kamati ya wachezaji, kamati ya hadhi za wachezaji. Na baada ya hapo alifuatwa mwanasheria wa Young Africans ambaye ni Simon Patrick. Yeye baada ya kufuatwa na waandishi wa habari, moja ya vitu ambavyo alizungumza alisema kwamba Feisal Salum yeye anachokifahamu ni mchezaji wa Young Africans, na kama anataka kuondoka au kuna timu inamhitaji basi inabidi waende mezani na Young Africans wakazungumza ili waweze kufanya biashara. Lakini wakati sakata hilo likiwa linaendelea, taarifa za ndani ni kuwa klabu ya TP Mazembe imegonga hodi kwa Feisal Salum ili kuweza kufanya naye mazungumzo na kuona kama wanaweza kufanya biashara, lakini bado taarifa zinasema kwamba bado TP Mazembe hawajaenda mezani na Young Africans. Sasa hivi wanaanza kuzungumza kwenye maslahi binafsi kwanza na mchezaji. Kama watafika sawa na Feisal Salum, basi yawezekana wakaenda kwa Young Africans wakapiga hodi na sakata hili likaisha kwa Feisal Salum kwenda kwenye kikosi cha TP Mazembe. Nikushukuru sana, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni BinaTv.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.